Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, Anwar Binde, tuanzie hapa.
Ndio. Yeah, tu leo takwimu zinaanzia kwenye taa. Taa zinawaka vizuri au sio? Uwanja uko vizuri, kapeti jipi. Hata mechi 10 zimepigwa pale.
Kuna neno moja nilitaka linitoke hapa basi.
Eh?
Hapana, 10 hazijafika.
10 hazijafika. Kwa hiyo bado ile pichi inasubiri watu waende wakapige mbichi, na unakumbuka na unajua bato kati ya Namungo na Yanga.
Mbichi. Uwanja umeloa.
Mechi moja ngumu zaidi ambayo wana Yanga huwa wanaifikiria sana sana.
Na wanaifikiria kwa sababu huwa wanaamini hawachezi na timu moja. Wanapocheza na Namungo huwa hawaamini kama wanacheza na timu moja.
Yes. Hapana. Wewe hicho kutokuamini umepata wapi? Kulikuwa tuna timu mbili pale, wachezaji 24.
Bana, mimi si mdukuzi wa mambo.
Dukuzi gani wewe?
Mimi nakwambia, yani hapo wananchi wanajua kabisa ngoma ya leo hawaichezi wao tu.
Kwa hiyo na atakupa hii kitu kilichofanya wachukue ubingwa msimu uliopita Yanga ni kuvunja ngome zote ambazo zilikuwa sumbufu misimu mingine.
Msimu huu.
Unaongelea Namungo, unaongelea Polisi, unaongelea Coast.
Yeah. Mpaka Prison
Walipovunja hizo ngome na Prison walipovunja hizo ngome, Yanga wakanyanyua makwapa.
Na kwani msimu huu mpaka sasa hivi wamevunja zile ngome ambazo msimu uliopita walizivunja?
wamebakisha EF.
Sasa Yefu amekuwa mpya.
Huyu ni mgeni mwamba mwingine huyo.
Huyo mpya.
Mwamba mwingine tunarudi.
Ngome mpya hiyo.
Tunarudi. Tunaenda kwenye game ya Namungo dhidi ya Yanga. Tutaangalia current performance ikoje, lakini tutaanzia katika historia head to head huko walikopita imekuwaje na game hii inachukuliwaje na watu wote wawili. Ni moja ya mechi ngumu ngumu sana kwa upande wa Yanga. Mara nyingi Yanga wamekuwa wakistruggle sana wanapokutana na Namungo na hasa kukutana away. Na kumbuka katika tokea Namungo amepanda, huu ni msimu wake, tunaenda msimu wa 4 sasa. Lakini misimu mitatu imeshapita, mechi 6 zimechezwa kati ya Yanga na Namungo, na katika mechi 6 Yanga amefanikiwa kushinda mechi moja tu. Namungo hajawahi kumfunga Yanga, ila 5 zilizobakia zote ni sare. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani huu mchezo unakuwa mgumu. Nikiangalia hapa ni msimu uliopita tu wa 2021 2022 ndio Yanga alishinda kwa goli 2-1 nyumbani, lakini away ilikuwa sare, na misimu mingine yote ni sare ya 0-0, sare ya 1-1, kuna sare ya 2-2. Tunaikumbuka hii sare ya 2-2 ile ya Metacha aliokota hela kweli kweli baada ya kusave penalti ya Bigirimana Blaise kama tunakumbuka, dakika za nyongeza. Yanga pale kidogo aliokota pointi baada ya save ile, lakini zilizobakia ni sare 1-1, 2-2, 1-1, 0-0, 1-1, na msimu uliopita ndo Yanga akachukua pointi 4.
Nakumbuka hiyo ndio mabao mawili yalifungwa na Edward Charles Manyama, eh?
Yes, ndio.
Yes. So dakta.
Lakini hiyo ni historical huko.
Yeah.
Tuende sasa kwenye current performance ikoje. Hizi timu kwa sasa ziko katika sehemu tofauti. Ukiangalia Namungo wao ambao ndo wenyeji wapo katika nafasi ya ngapi? Wako katika nafasi ya 8. Yes, nafasi ya 9 wakiwa na pointi 18, lakini Yanga wako nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 35. Kwa hiyo bado Yanga wana mchezo mmoja na huu ndio kiporo. Kama watashinda watakuwa na pointi 38, watakuwa kileleni pale kama vyovyote itavyokuwa, lakini bado inaonekana mpaka mzunguko wa kwanza unaisha Yanga ataendelea kuwa kileleni. Michezo 14 wamecheza wote. Goli ambazo Namungo amefunga mpaka sasa ni goli 11, kati goli 25 Yanga wamefunga. Kwa hiyo wenye ufungaji Namungo goli 15 michezo 14 bado hawako vizuri, japo wanashinda baadhi ya mechi. Lakini kwenye magoli ya kuruhusu Namungo 14, Yanga 8. Umefunga goli 11, umeruhusu goli 14. Hii inatupa taswira gani? Kwamba defensive hawako vizuri Namungo, kwenye eneo la ulinzi hawako vizuri. Yanga goli 8 wameruhusu mpaka sasa, lakini Yanga wameshinda michezo 11 katika michezo 14, Namungo akishinda michezo mitano katika michezo 14. Sare ni 3 kwa Namungo, 2 kwa Yanga. Vipigo wamepasuka mara 6 Namungo, wakati Yanga akipasuka mara moja tu. Na goal per game, yani uwezekano wa kufunga magoli kwenye mechi, Yanga wana wastani wa goli 1.79. Kwa hiyo ukiround up unaweza kupata ni almost goli 2, lakini kwa Namungo ni 0.79. Yani kuna uwezekano wa kufunga goli moja tu katika kitakwimu, lakini inawezekana kufunga magoli mengi, lakini kitakwimu ukichukua magoli uliofunga na uliofungwa unapata hiyo. Lakini kwenye kupoteza wana wastani wa goli 1 kwa mchezo Namungo, wakati Yanga wakiwa na 0.57 kuruhusu goli, sio kupoteza mechi, kuruhusu goli. Lakini michezo 6 Kwa Namungo imetoa magoli mawili na kuendelea, michezo 10 imetoa magoli mawili kwa Yanga, michezo mitano magoli matatu na kuendelea kwa Namungo, michezo sita kwa Yanga magoli matatu na kuendelea. Mchezo mmoja tu ndio umetoa magoli manne kwenye michezo ya Namungo, lakini ni michezo miwili kwa Yanga imetoa zaidi ya magoli manne na mchezo mmoja tu kwa Yanga umetoa zaidi ya goli tano, ile 4-1 dhidi ya Singida. Hawa huko hana mchezo wote ambao umetoa goli tano. Ukiangalia michezo ambayo yote timu zote zimefunga, both team to score, michezo sita kwa Yanga, michezo mitano kwa Namungo, lakini clean sheet kwa Yanga ni 8, kwa Namungo ni 5. Mpaka half time Yanga imeshaongoza au kushinda mara 7, Namungo mara 3. Half time draw Yanga 6, Namungo 6. Half time mpaka half time vipigo ni 5-1. Kwa hiyo unaweza namba ziko nyingi, lakini ukiangalia msimu huu Namungo wako chini kidogo dhidi ya Yanga. Ukiangalia sasa katika michezo mitano iliyopita Namungo wamepasuka michezo minne, wameshinda mchezo mmoja. Unaongelea pointi 15 zilizo mezani, Namungo amechukua pointi 3 tu. Wakati Yanga katika michezo mitano iliyopita amechukua pointi 12 akipoteza pointi 3 tu dhidi ya EF. Kwa hiyo kiuhalisia unaona kabisa ni mchezo ambao vinakutana timu ambazo ziko tofauti sana. Timu moja ipo katika ubora, timu nyingine inajikongoja, lakini wanapokutana Namungo na Yanga mchezo unakuwa uko tofauti na competition inakuwa iko kubwa kubwa sana. Lakini mimi kwa mechi hii sasa, vipi niwapeleke kule na kuwapelekaga au mchezo uliopita nilisema hapa Prison atafungwa, lakini Yanga atashinda goli moja tu na likatoa goli moja. Simba nilisema atashinda goli mbili zikatoka goli tatu. Kwa Namungo hii inaiacha pending.
Hiyo naiweka.
Unaogopa?
Siogopi.
Maliza mchezo bana.
Nimalize mchezo?
Maliza, maliza game, maliza game.
Haina shida, nitamaliza mchezo.
Maliza game.
Hii bwana, mimi bado nampa nafasi Yanga.
Yeah.
Yes, atashinda lakini goli hazitakuwa nyingi sana.
Atashinda, lakini
Yes, inaweza kama zitazidi sana ni mbili, lakini moja mpaka mbili.
ile ngoma ya mwisho ilichezwa Ilulu ya msimu uliopita ambapo walicheza
Ipi? 2-1.
Ilulu ile.
Faisal Salum akifunga bao katika mchezo ule.
Ile ya penalti.
Sasa huku hawa Majaliwa si wamehamia msimu huu.
Ilulu.
Msimu uliopita si wamecheza Ilulu.
Ile ya penalti.
Ile ilikuwa ni uwanja wa Ilulu.
Ile penalti ya Faisal akafunga Ntibazonkiza eh?
Ile iko wazi. Penati ya kugongwa.
Penalty fake ile.
Penalty ya mchongo ilikuwa hivyo.
Penalti fake. Yes.
Ya kugongwa.
Na kinachofanya nimpe nafasi Yanga ni pitch. Uwanja.
Boli inatembea pale Majaliwa Stadium.
Boli linatembea. Yanga ukiwapa sehemu ambayo boli linatembea unaweza ukalia.
Alafu tena ngoma inachezwa jioni na siku hizi Yanga kama wamezoea sana kucheza cheza jioni
Inacheza usiku ya mechi.
Usiku saa 1.
usiku, yeah.
Na Yanga wenyewe tu kila siku wameimarika kuanzia pale.
Cheza usiku.
Wameimarika kuanzia pale. Yaani unajua Yanga advantage yao kama unafanya preview ya mechi before, ukizungumzia takwimu za miaka mitatu, kusema ukweli unaweza kwenda kuwakuta wachezaji ambao walikuwa vichekesho uwanjani au kikosi ambacho hakikuwa na uhakika wa kushinda.
Yeah.
Yaani hizo reviews ukizifanya miaka mitatu, previews za mechi, alafu labda ukafanya na Simba, unaweza ukaiogopa mechi ya leo, lakini wakati huo ukizungumzia Simba, mtu aliwa destroy au wapinzani alikuwa ni MIQSONE. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo preview wakati mwingine au rekodi na stats huwa zinakufa siku husika kutokana na jinsi timu ilivyoimarika kuanzia hapo.